The Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Now, a section of lawmakers from Kenya Kwanza in the North Rift are calling for investigations into the distribution of fake fertilizer and stern action to be taken against culprits. The lawmakers are arguing that it's the only way to cushion innocent farmers and also safeguard the country from economic sabotage. Here's Elvis Kosgei with that story.
In the last few weeks, there have been concern over the distribution of fake fertilizers being sold to farmers in the country. Following the discovery of fake fertilizers, lawmakers, while speaking in Kesses constituency in the county of Uasin Gishu, demanded for action against the culprits.
Maneno ya mbolea tumeambiwa. Nataka tushukuru rais kwa ajili ya kazi nzuri ambayo ametufanyia. Ile tu changamoto tuko nayo ni wale saboteurs, economic saboteurs ambao wanataka kuangusha mipango mema ya rais, kuona kwamba subsidized fertilizer iweze kuchukuliwa na wakulima. Tunataka kuwakanya kwamba hii serikali iko imara. Wale wote ambao wamekuwa busy wakiunda mbolea gushi ili kuweza kulaghai wakulima.
Subsidized fertilizer ambayo ni fake yenye iko kwa NCPB. Ile fertilizer iko kwa NCCB ambayo imeandikwa ni subsidized fertilizer, hiyo ni fertilizer that have been approved by KEBS. Ile ingine ya wakora hiyo imewekwa kando and investigation is being done.
Ukarimu wa rais kuleta mbolea ambayo imekuja kuharibu soko ya watu yetu. Kwa hivyo tunataka kuomba ya kwamba proper investigation be done. Wajumbe ambao wako kamati ya agriculture, wajumbe ambao wako kamati ingine wachunguze mpaka washike wale watu ambao wamehusika na hiyo mambo ya mbolea duni.
The Rift leaders, however, defended the government subsidized fertilizers program.
Neno ya mbolea fake tunajua kwamba sio serikali yetu, ila ni wale economic saboteurs, and we want to ask our government to take decisive action against them so that we protect our farmers, the farmers who have decided to champion our food security and ensure that Kenya shall be self-reliant.
That we can address and arrest the culprits. Lakini mbolea saizi ambayo serikali ina distribute ni mbolea ambayo imecertifyiwa and it is going, iko na quality mzuri na itasaidia upanzi wetu katika hiyo msimu ya mvua.
Nataka kuomba EACC wafanye proper investigation, wakamate hiyo watu ambao wanauza mbolea duni. Pia tunataka DCI wafanye investigation so that kila kona isikuje kwamba watu wetu wanauziwa mbolea duni.
Elsewhere, Tharaka Nithi Governor Muthomi Njuki has put on notice unscrupulous fertilizer dealers against stepping foot in the county. Njuki directed the Department of Agriculture to register all dealers intending to sell fertilizer in the county.
My officers, Bwana Njue yuko hapa with your officers. Tharaka Nithi is a very small county. Anyone who is selling fertilizer in Tharaka Nithi County must register with our Ministry of Agriculture in the county for us to inspect the fertilizer and verify that it is the best quality for our people. Otherwise, ni kazi bure kupatia nyinyi mbegu ya kupanda ya certified seed, alafu mnanunua mbolea ambaye ni bandia. Hiyo ni ungwana kweli?
Hii tukiongea hivi, wakulima wetu wamepata mbolea ambao ni mchanga, sio mbolea. Na hatujui serikali yetu tukufu itasema nini juu ya wakulima wetu. Na tunaomba siku ya kupanda imechelewa. Na tungeomba serikali ya county na serikali ya national government watufikirie kama wakulima wa Tinderet tupate mbolea, hasa vale hii ya Tinderet ya Gabriel na Songo.
Farmers are worried that if allowed to continue, the country may in the near future experience food shortages.
A group of youthful members of parliament